Anwar Azizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunashukuru sana kwa kutushirikisha na tujashirikishwa kuanzia leo, tumeshirikishwa kuanzia mara ya kwanza. Tumeshakuja hapa na Mheshimiwa Mkurugenzi na tukaja hapa na afisa biashara tumeshafika naye hapa na tukatathmini ile eneo. Ile eneo ni eneo mzuri sana katika mkoa wetu wa Geita na ni eneo ambalo halina kipingamizi na mfanyabiashara wa aina yoyote yule katika mkoa wetu wa Geita. Hivyo basi kinachotakiwa ni uboreshaji wa eneo hili. Pindi litakavyoboreshwa litakuwa eneo rafiki na eneo ambalo watakaokuja wafanyabiashara wengi katika mkoa wetu wa Geita, kuhusiana na wimbi la wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo sio stahiki katika eneo letu la Geita litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana kukamilika kwa eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Fideli, mjasiriamali wadogo wadogo.
Kutoka hapa tuende tukawasemea tu.
Mimi nashukuru hili soko ndio soko ya kwanza kabisa kabisa Geita ambayo imezaa Nyankumbu, imezaa Shirabera, imezaa Rukirini. Tulikuwa wote hapa na ilikuwa kubwa zaidi ya Nyankumbu. Sasa mimi nashukuru kama mmeona ni vyema turudi kwenye mapito ya nyuma, turudi kwenye mapito ya nyuma. Kinachotakiwa sasa ni utekelezaji, na hasa nawaomba hawa ambao wanaishughulikia, afisa masoko na hawa watoto wangu hawa, yani wawe watu wa kutenda. Wanaposema kesho, kesho imeshaisha, lakini sisi tutataja kwamba si ulisema kesho. Sasa ukisema kesho, ishi kwa kesho hiyo. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wapenzi kwamba ebu tuungane. Tukiungana hakuna kitu ambacho kitaharibika, na mkitutengenezea, unajua unapotaka kumtibu mtu anapokuwa na malaria, ukimchoma Christabel ataona ni kazi, lakini baadaye atasema asingenichoma. Kwa hiyo mwanzo mgumu. Mi naomba tu tutaenda pamoja, na wakishamaliza tuko tayari kurudi Msufini, na nakwambia Msufini ikitengenezwa hata Nyankumbu haitafaa, lakini nawaombeni tu tushikamane.
Akawa amepita na afisa biashara pia alishapita hapa na pia kuwapa taarifa. Unajua shida iliyopo mheshimiwa ni kwamba watu wanatengeneza mazingira ya kudharau kwa sababu ilikuwa viongozi wakifika kutoa taarifa wanaenda jumla. Kwa hiyo hao waliolima wakaona kwamba hii ni kama kitendawili.
Bahati nzuri kwanza, bahati nasibu inakupata na kukosa.
Ndio.
Kwa hiyo ataona ya safari kumbe ni ya kukosa.
Cha kwanza kabisa na kufata kufanya usafi kwenye vibanda, unaona viko kimwelekeo mheshimiwa, kibiashara yani. Kwa sababu ili eneo liwe vizuri lazima lizunguke vibanda kwa nje. Hivi leo katikati naona waliweka tu kwa makosa. Kwa hiyo hapa tukipata umeme na maji na moram kawepo, mheshimiwa, tuna uwezo wa kuweka mabanda ambayo tutatumia bati tukawepo kwa muda. Kwa baadaye labda kama serikali itakuja kupata hela inaweka vibanda vya kudumu. Ndio.
Uko tayari kuanza lini? Kesho?
Changamoto ni kwamba
Hapa jirani hamna hata mwenye choo cha kwenda kulipia 100 100.
Mkuu, kilikuwepo hapa lakini kikawa kimechoka sana.
Kujua lengo la watu kwamba watu wengine wana malengo gani. Asilimia kubwa waliokuwa block B ni wakazi wa eneo hili, na tumekuja kugundua hao watu hawakuwa na nia ya kufanya biashara, walichukua vizimba ili kwa baadaye wakodishe. Maana mimi ndio mwenyekiti wakati nasajili, yani wao wakisikia kwamba kuna usajili wa kuorodhesha watu kwenye meza ndio wanakuja. Kwa hiyo katika block ambayo imetupa hasara ni block B, watu hawapo. Hii block C ilikuwa ni wafanyabiashara asilimia kubwa wale walioko Maua, ilikuwa imejaa, lakini na wao walivyorudi Maua kule meza zimebaki tupu. Katika meza 102 nadhani meza zinazofanya kazi hazizidi 40. Na tumejaribu, mimi kama mwenyekiti nimepiga kelele sana kwamba kama mtu hana uhitaji basi watu waachie, kuna watu wanahitaji uhitaji ili tugawe hizi meza, lakini kuna mchezo hapa. Unakuta mtu kwenye kizimba amefunika vitu vya ajabu, na huu ni mtego kwamba mimi mwenyekiti nitoe vile vitu nimgawie mtu ili haja nishtaki. Kwa hiyo mimi nikaomba, nilimwambia mkurugenzi kwamba tuungane na maafisa biashara ili tutoe vile vitu kusudi wale wenye uhitaji tuwagawie. Maki hii nayo inaleta changamoto. Watu wanahitaji vizimba lakini wanasikia Mbagala pamefanya nini? Pamejaa. Kwa hiyo ni kuchezeana tu.
Kwa hiyo sisi tunachoongea, kama hawataki basi watuachie nafasi, watu waje. Hata hizi zilizojengwa, hao watu walikuja wakajenga wao wenyewe, wala wakutolewa huko kwa silaha, walikuja wao kama wao. Na Shirabera pale, sio mimi nawasiliana nao, sio kwamba wataki kuja Mbagala. Kuna watu wenye maeneo pale ndio wanaleta shinikizo. Kwanza ukiangalia wale wafanyabiashara, pesa wanayotozwa pale ni pesa nyingi. Ndio maana ukienda Shirabera anakwambia oh, watu hawataki. Sasa na wao hawajawa na imani kwamba wanaweza kuja huku. Ukionekana wamekuja huku, akirudi kule anawekewa kikao, kumbe wewe unataka Mbagala. Lakini hao watu walikuja wamejenga. Mimi ninachoomba tangazo tu lipite, watu watakuja na soko litajaa.
Naitwa nani mwenyekiti?
Mimi naitwa Hussein Msenyi Odingo. Alafu kitu kingine ni swala tu la barabara. Tukienda kule yale madaraja ya kule yajaisha. Mimi nadhani barabara ikikamilika watu watakuja, sio kwamba mpaka lami. Kuna masoko mengine hata lami haipo, lakini lami ikute watu tufanye biashara.